Nilienda kanisani leo. Mchungaji wetu ana somo fulani zuri sana, huwa anatoa series kila wiki, na series ya mwezi huu ambao ameianza wiki iliyopita inaitwa The Path au njia. Na katika hii series mchungaji ana ujumbe wake mmoja, anasema kwamba your path determines your destination. Njia unayopita ndiyo inayoamua ni wapi utakapofika. Jua mchungaji alipokuwa anazungumzia hii series kanisani leo, alinikumbusha hichi kitabu cha Og Mandino kinaitwa The University of Success. So, kuna mstari mmoja ameuongea Og Mandino kwenye hichi kitabu. Mwanzo kabisa anasema kwamba no one else can live your life for you. No one else can succeed for you. Huu mstari unaendana na series ambayo alikuwa anaitoa mchungaji wetu, Your Path Determines Your Destination. Kwa sababu njia unayotembea wewe binafsi ndiyo inayokupeleka, ndiyo inayoamua ni wapi ufike, sio anaotembea mtu mwingine, wala hakuna mtu mwingine kutoka nje nao mwenye uwezo wa kuja na kuitembea njia yako. Kwa hiyo ili uweze kufika kwenye destination fulani ambayo unaitaka, ni lazima uanze kwa kutengeneza njia yako wewe. Kule Uchagani kuna vile vinjia wanavitaa kichumi, lazima ukiondolee majani, ukifagie mara kwa mara, ufanye nini. Hiyo ndio kazi tulionayo, kwa sababu hii njia tunayotembea ndiyo inayoamua ni wapi tufike. Na kama njia ni ya hovyo, ina mabonde, ina makorongo mengi, umeiacha imepanda, imeota majani, imeota manyasi, imeota vichaka, mabushi, mamiba, miba yanakutoboa, you will not make it, right? Lakini kama unataka kufika vizuri, ni lazima mara kwa mara uendelee kuipalilia hii njia, uendelee kuichimba hii njia, uendelee kuitengeneza hii njia, ili siku ya mwisho iweze kukufikisha kule kuzuri ambapo unapataka. Og Mandino kuna baadhi ya mambo ameongea kwenye kitabu mengi tu ambayo tutakuwa tunayazungumza mara kwa mara. Kuna vitu vichache ambavyo amevielekeza. Anasema kwamba ni lazima hivi tuwe navyo in advance, ni lazima tuvifahamu in advance ili tuweze kutoboa katika maisha yetu, katika ndoto zetu. Kitu cha kwanza ambacho Og Mandino amekizungumzia ni kuwa na purpose. Anasema kwamba you cannot make it in this life if you don't have a purpose. Kama hauna lengo fulani kubwa, sizungumzii malengo ile ya mipango kufanikisha jambo fulani, lakini kama hauna ndoto fulani, kama haujui ni kitu gani unachotaka kukifanikisha kwenye hii dunia, you will not make it. You will not make it. Kwa sababu anapenda kusema Jim Rohn, dunia haikupi unachokitaka, dunia inakupa unachokitafuta. Na huwezi kutafuta kitu usichokijua, ni lazima ujue kwanza unahitaji nini ndipo uanze kutafuta. Kuna changamoto sana ipogo kwenye hili eneo. Watu wengi tunashindwa kutofautisha kati ya malengo na ndoto. Ngoja nikwambie kitu fulani. Hauwezi kuwa na malengo kama hauna ndoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu malengo ni mchakato au ni mpango wa kufanikisha ndoto. Kwa unachotakiwa ukianza nacho, mdogo wangu, kakaangu, dadaangu, ni kuwa na ndoto kubwa huku kichwani. Kama alivyokuwa anatuambiaga marehemu Ruge Mutahaba, ota ndoto kubwa kabisa kama jua, ili ukilikosa jua angalau upate hata kambala mwezi. Ni lazima uwe na ndoto. Ukishaota hii ndoto, ndipo unapoanza kutengeneza malengo ya kuifikia hii ndoto. Kwa cha kwanza kujiuliza kwenye haya maisha, ndoto yangu ni ipi? Na ndoto inatokana na matamanio tu. Jiambie matamanio yako yote ni yapi? Nilishakuonyesha kwenye diary yangu siku moja. Kuna matamanio mengi yanayokujia kichwani kwako mara kwa mara. Yaandike haya matamanio chini, ni yapi? Unatamani nini? Usijali lolote linalokujia ambalo unatamani kulifanya kwenye maisha yako, liandike. Unatamani kujenga nyumba nzuri sijui aina gani, unatamani sijui kuendesha gari aina gani, unatamani sijui kusafiri kwenda nchi gani na nchi gani, unatamani kwenda kuangalia mpira Spain kama mimi natamani kwenda kuangalia mechi ya Barcelona labda na Madrid siku moja El Clasico. Unatamani sijui kwenda kuangalia show ya nani, ingekuwa zamani ningeenda kuangalia show ya Michael Jackson. Matamanio yote ulionayo kwenye maisha yako, hizo ndo ndoto. Nini unachokitamani? Unaweza kuta unatamani labda ni mtu unasoma sasa hivi ni engineer, labda unatamani kuunda gari, unatamani kuunda ndege, unatamani kuunda pikipiki, unatamani kuunda mtambo fulani wa kisayansi, unatamani sijui kugundua nini, unatamani sijui kusafiri kwenda wapi. Yaani yale matamanio yote ndio yanatengeneza ndoto. Hizo ndo ndoto. Ndoto ni matamanio tu, kwa sababu hatujui. Ni matamanio tu. Ukishajua, ukishakuwa na hii list ya ndoto, unaanza kukaa chini, una prioritize ni ipi ambayo ni kubwa kabisa unatamani kuifanikisha. Labda mimi ndoto yangu kubwa bwana ni kupata PhD. Ndoto yangu kubwa bwana mimi ni kusoma nje ya nchi, kwenye nchi zilizoendelea, labda nikasome Uingereza, nikasome Canada, nikasome Marekani, nikasome China. Au ndoto yangu kubwa mimi bwana labda ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, kushirikiana na watu kutoka nje, wafanyabiashara kutoka nje na kadhalika. Ndoto ni yale matamanio yote makubwa unayokuwa nayo. Ukisha identify hili ndoto ni moja ambalo hili ndo liko pressing kuliko yote, hili ndo ndoto kubwa linalokusukuma kuliko yote. Hatua sasa inayofuata ni kuseti sasa mipango ya kwenda kuifanikisha ile ndoto. Hapo ndipo kipengele cha kuweka malengo kinapokuja. Kwa sababu kwenye malengo kuna kitu fulani kinachoitwa smart goals. Lazima malengo yako yawe ni specific, ni measurable, yawe ni attainable, yawe ni time bounded, yawe yana uwezo wa kupimika, si ndivyo? Lakini hauwezi kuwa naye malengo kama hujui ni kitu gani unataka kufanikisha, kwa sababu malengo ni njia, ni ngazi inayosema kwamba okay, nahitaji kupata PhD, lakini natembeaje ili kufanya PhD? Nitaanzia hapa, nitaanza kutafuta certificate, labda nitapata labda bachelor yangu, labda nitapambana ili niweze kufaulu vizuri, labda nipate scholarship, labda nikishapata scholarship nitaenda kufanya masters, labda nikishapata masters nitafanya jambo hili na lile, labda nitaacha kwanza, baada ya kumaliza masters nataka kufanya kazi fulani, nitaingiza kipato, labda nitarudi kufanya PhD, labda nikishafanya PhD itanipeleka kwenye kazi fulani. Unaona? Kwa hiyo ule mchakato, ule mpangilio wa ngazi, haya ndo malengo. Lakini kikubwa unachokitafuta ni ndoto, ile ndoto kubwa unatamani kuifanikisha. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo Og Mandino anatuambia tuwe nalo katika maisha. Ni lazima uwe na purpose. Ni kitu gani unachotamani kukifanikisha katika hii dunia? Kwa sababu ukiwa unaishi maisha ambayo hayana purpose, you will not make it. Kwa sababu maisha yatakuwa hayana maana kwako. Watu wa saikolojia wana kitu fulani wanakiita existential vacuum. Existential vacuum ni pale ambapo unafikia hauoni thamani ya maisha tena. Kutokuona thamani ya maisha kunatokana na kutokuwa na purpose katika maisha. Kwa sababu unafikia mahali unajiona kwamba why am I living? Naishi ili nini? Sina chochote cha kufanikisha kwenye haya maisha. Kwa nini niendelee kuteseka? Kwa nini niendelee kuishi? Pale unakata tamaa. Ukishakata tamaa unajikuta hujitumi tena, hauhangaiki tena, ndio unaanza kuingia kwenye overindulgence, labda unaanza kutumia madawa ya kulevya, unaanza kutumia pombe kupita kiasi, unaanza kuingia labda kwenye mambo yote ambayo ni hatarishi. Kwa nini? Kwa sababu you don't have purpose. Ukishakosa purpose unaingia kwenye existential vacuum. Ukishaingia kwenye existential vacuum huoni thamani ya maisha. Usipoona thamani ya maisha unajitoa tu, unaenda tu, ikitokea umekufa potelea mbali. Na bahati mbaya wanakaga muda mrefu sana watu hawafi. Kwa ni jambo la msingi sana kwenye haya maisha kuwa na purpose. Na purpose inakuja pale ambapo una ndoto. Ukishakuwa na ndoto, ile ndoto inakusaidia kutengeneza malengo. Ukishatengeneza malengo tayari unarudi kwenye ile jambo la kuweka ratiba yako kila siku, unajikuta lile lengo na ile ndoto yanakuvuta yenyewe. Hauhangaiki tena kupambana na maisha, kuyafanya nini kuyafanya. No, maisha yenyewe yanakutembeza kupeleka kule ambako unapataka. Kwa nini? Kwa sababu umeshafagia njia, umesha pruni, umeshaonyesha kwamba huku ndipo ninapotaka kuelekea.